Ni nani? Maana nasikia hata kuna watu nimewaona wametatu madamu wako, madamu wako, madamu ni nani?
Eh.
Yani wenyewe wasichana wa Kitanzania mkitoka kuja huku kuna madamu, madamu ni nani?
Yaani kwamba makubaliano yenu, kuna situation ilinitokea mimi Tanzania, kwa nitaka niwe very far from my husband before he died. Kwa nitaka kuwa mbali na yeye na sikuwa na alternative ya kufanya kitu chochote, si kazi, sio chochote. Kwa kuna mtu alinishika akili, nenda India, utafanya kazi, utafanya hivi, utafanya vile, nikafuata vile alivyoniambia. All of the sudden mambo yakawa tofauti na nilivyotegemea. Na nikisemea madam, namaanisha ni mtu ambaye alinifanyia mimi process kunileta India na alikuwa na kitabu changu. Mpaka dakika hii ninavyoongea pia kitabu changu hakipo mikononi mwangu, lakini nipo kwenye taratibu ya kukipata.
Ambapo ni passport sasa.
Yes.
Aha, umesema kwamba kwa hiyo kumbe uliolewa mwanzo na baada ya kuolewa ukataka uachane na mmeo, sasa ukuweza kukaa yale mazingira ya nchini Tanzania, mtu akushauri uje India.
Yeah. Yeah.
Na umesema kwa bahati mbaya kabla mmeo hajafa, ni nini kilitokea kabla tujaendelea mbele?
Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51#.